Ambayo inasema tunajijenga nafsi zetu. Naomba tuseme tunajijenga nafsi zetu. Wakorinto wa kwanza 14:4. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Nafsi ni nini? Kuna maeneo matatu yanayomfanya mtu kuwa mtu: roho, nafsi, mwili. Sasa anasema Paulo, anenaye kwa lugha, kimojawapo ambacho kinafanyika wakati mtu ananena kwa lugha mpya, anapoomba katika Roho Mtakatifu, hujijenga nafsi yake. Sasa nafsi ni ile sehemu ya mtu inayoundwa na vitu vifuatavyo. Moja, mawazo au fikra au akili. Hiyo ni moja. Kitu cha pili kinachounda nafsi ni utashi. Utashi, matakwa. Kwenye utashi ndiyo kwenye eneo lile ambalo unajisikia kupenda hiki na kukichukia hiki. Kwenye utashi ndio eneo lile ambalo unasikia unataka kuishi wapi, kufanya biashara gani, kuoa mke gani, kuolewa na mwanaume yupi, kusoma masomo gani. Utashi. Kwa lugha nyingine rahisi, kwenye utashi ndiko ndoto za mtu zinapojengwa. Hapo ndipo unasikia, au kwa lugha nyingine kwenye mapenzi ya mtu huwa tunasema Mungu, mapenzi ya Mungu yatimizwe. Maana yake ni kile ambacho Mungu anakitaka kitimie, ndicho na wewe unasema kitimie. Sasa yale mapenzi yako, unapenda nini, unataka nini, ni eneo la utashi. Kitu cha tatu kinachounda nafsi ni hisia. Naomba tuseme hisia. Pale ambapo unasikia furaha, na huwa anasema unahisi furaha au unahisi huzuni, hapo ndipo penye nafsi, eneo la hisia. Ukisikia mtu anasema moyo wangu umeumia, anaongea habari ya nafsi. Moyo wangu umefurahi, anaongea habari ya nafsi. Kwa hiyo nafsi inaundwa na mawazo au fikra zako, nafsi inaundwa na utashi wako, nafsi inaundwa na hisia zako. Anenaye kwa lugha hujenga mfumo wake wa kufikiri. Mfumo wake wa kufikiri hujengeka. Ndoto zake, utashi wake hujengeka. Hisia zake ni imara, si mtu wa kuyumbishwa na kuumizwa kirahisi, ni mtu aliye imara. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Kwa maana hiyo, mtu wa aina hii si mtu wa kukata tamaa, ni mtu wa maono na anayesimamia maono, na hakuna wa kumyumbisha. Akiamua na nyooka hapa, hakuna wa kumwondoa kwenye barabara hiyo. Amejengwa. Mara nyingi ukisikia kuvunjika moyo, ingia katika roho, omba katika roho. Ukija kumaliza kuomba, unasikia kuinuliwa tena. Hebu nisikie amina ya Wapentekoste, nisikie amina ya watu wa Mungu mahali hapa. Mwambie jirani yako, jirani ye, anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Hebu naomba ufungue wa Efeso sura ya 3 Mstari wa 14 hadi wa 16. Asante Roho Mtakatifu. Waefeso sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 16. Yesu aliye hai. Paulo anasema hivi: kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu. Naomba useme kufanywa imara kwa nguvu. Aha. Sasa tunafanywaje imara kwa nguvu? Anafafanua, anasema kwa kazi ya Roho wake. Naomba useme kwa kazi ya Roho wake. Alafu anamalizia kwa kusema katika utu wa ndani. Unapoomba katika Roho unafanywa imara. Mtu mmoja aseme amina. Wangapi mnapenda kuwa imara? Unajua tatizo letu wa Pentekoste wa leo, hatutaki kuomba, tunataka kuombewa. Mwambie jirani yako, unapenda maombi? Hebu nisaidie kumwangalia vizuri na kumuuliza, kwa wiki una ratiba gani ya maombi? Unakumbuka kuna wakati wanafunzi wa Yesu, kuna mmoja alimwambia hivi, Bwana, kuna mtu tumemkuta huko anatoa pepo kwa jina lako, tumempiga marufuku kwa sababu hiyo ni ya kwetu sisi. Yesu akamwambiaje? Usimzuie. Kama anatoa pepo kwa jina langu, huyo yuko upande wetu. Kwa lugha nyingine ni hii hapa, Yesu anawaambia hamna leseni peke yake ya kumiliki jina langu nyie, atakayelichangamkia linafanya kazi kwake. Haleluya! Hebu sema kufanywa imara kwa nguvu, kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Wangapi unataka utu wako wa ndani uimarishwe na Mungu? Jenga tabia ya maombi katika Roho Mtakatifu. Wale wa rohoni, hebu waseme amina. Imani yetu wa Pentekoste ni takatifu sana. Sasa ukitaka ujijenge juu ya hiyo imani iliyo takatifu sana, anasema hapa njia ni hii, kuomba katika Roho Mtakatifu. Nisikie amina yako. Bwana na asifiwe. Maombi katika nini? Mmeshahama. Maombi katika nini? Roho Mtakatifu. Hebu tuseme wote, maombi katika Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, ni hatari sana kuendelea katika mambo ya rohoni bila kuwa umejengeka na kuimarika. Wengi wameharibikiwa. Vijana wengi ambao tulianza nao huduma, wengi wengi, kuna kikundi kimoja Mungu alikuwa anawatumia. Walienda kwenye kijiji kimoja kule Meatu, walipiga injili. Huyu jamaa mpaka leo anamkumbuka. Alihubiri, baadaye akasema watu wote wasimame. Wakasimama, ulikuwa mkutano wa nje. Akasema naenda kuhesabu mpaka 3, alafu watu wote mkae, ila wachawi wote hawatakuwa na uwezo wa kukaa. Alipohesabu mpaka 3, watu wote wakakaa, walibaki wamesimama washirikina 50. Wale vijana walikuwa na nguvu ya Mungu. Wanarudi toka kwenye mkutano, wanavuka mto, mto ukafurika, wanataka kwenda na maji. Mmoja alipiga kelele akaita jina la Yesu. Waliinuliwa na nguvu ya Mungu, wakatembea juu ya maji wakavuka. Meatu, Maswa Meatu pale. Mbaya sana. Walikuwa na hizo karama na madhihirisho, lakini ndani walikuwa hawajajengeka. Leo hii wote wamejiunga kwenye movement ya manabii na wote wameharibikiwa. Hatunao tena. Huwa inaniuma sana. Huwa inaniuma sana. Na kumbe Jambo la kwanza kuhakikisha, hata kabla ya vipawa na karama, hakikisha umejengeka ndani, hakikisha umeimarika ndani. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Tunda la Roho, tabia ya kimungu, hilo ni jambo la kwanza kabla ya mambo mengine yote. Usikurupuke tu kukimbilia karama, hizo zinakujaga tu. Hebu jengeka ndani kwa usalama wako wa baadaye, uwe faida baadaye kwa kanisa. Vijana wenzangu, mnanielewa ninachokiongea? Hebu nisikie amina ya vijana mahali hapa. Hata nashangaa kijana anatoa pepo mmoja tu tayari amekuwa mtume na nabii, na kumbe ni mwinjilisti ambaye hana malezi.